Yes, mama IPM, inaonekana kwamba mazoezi ya viungo, kwa sababu umesema 25 mtafanya mazoezi. Inaonekana mazoezi sasa yameshakolea sasa, hisia zinaa imepanda juu sana, iko kwenye tempo ya juu sana. Kitendo cha kutamka maneno ya makufuru namna hii madhabahuni, kuwafundisha vijana na mabinti uasherati na uzinzi kama hivi.
Ukiitwa acha malingo ya kijinga, yaani unaitwa njiani, jina la Yesu, sigeuki. Hii wewe, ndoa zilianziaga huko. Yaani mpaka inafikia hatua ya ndoa ilianza miluzi. Kila mtu ana namna yake. Unajua kuna ile utasema kwa nini kanipigia mluzi? Muuni kabisa. Kila mtu alipoumbwa, unajua kuna malezi, kuna familia zingine wamelelewa anajuaga miluzi ndio kumuita mtu. Kuna mwingine anajua kwamba aje akusemeshe pale pale akufate. Kuna mwingine, yaani kila mtu vile ambavyo amelelewa, si ndio? Ukiwa una mentality moja kwamba alonipigia mluzi ni muuni huyo, sigeuki, utazeekea nyumbani. Wewe ukiitwa geuka. Tena geuka na tabasamu. Yaani ujue ni nani anayekuita. Kama ni Jose unamwona hapa, Jose. Geuka muangalie vizuri. Hata bibi yako unayemuona leo alikuwa kigoli kama wewe na amezeeka. Kwa hiyo ulivyo hivyo leo usijione ya kwamba hautazeeka. Kuna wakati utazeeka hutaitwa. Kama bado unaitwa ona kabisa kumbe bado nadai. Geuka, sikiliza. Wape vijana nafasi wajieleze. Acha wamwage sera zao. Wanavyomwaga sera zipembue uone wanafaa kwa future au hawafai. Sera zao ndo zitakupa majibu ya kwamba wanafaa au hawafai. Kitendo cha kukataa ni makosa kuanzia leo. Usikatae kuitwa, umenisikia? Umesikia? Lakini naongea na singles, msije mkaitwa wake za watu mkasema mama ipi anasema nigeuke wewe. Mwanaume ili aweze kujieleza kile alichonacho, hatua zake ndo hizo. Atakuita, utaenda, msikilize. Usiangalie appearance. Mungu ameficha vitu vikubwa sana ndani ya mwanaume. Mungu ameficha siri kubwa sana ndani ya mwanaume. Maana wanaume wao wameambiwa utakula kwa nini? Utakula kwa nini? Kwa hiyo ukianza kumwangalia ya kwamba mbona yuko hivi, yani hayuko smart, ndio jasho anatafuta na anatafuta ili mle. Kwa hiyo usianze kumuignore kwa sababu ya appearance.
Huu ni upumbavu usiopaswa kufundishwa kwenye kanisa lolote, na hakuna Mungu anayebariki upumbavu huu. Hakuna kanuni ambayo katika kanisa, katika Upentekoste, katika Ukristo, kanuni ambayo inaruhusu vijana na mabinti watongozane tu, eti ndio njia za ndoa. Huo ni umalaya unawasumbua. Ngoja nikusomee kitabu cha Mithali sura ya 7. Nataka nikuokoe mtu mmoja ambaye unakuwa unasikiliza hawa na kuhisi kwamba ni watumishi wa Mungu, kumbe wanakupotoa na mwisho wako utakuwa ni kuzimu na jehanamu milele. Sikiliza Biblia inavyotuasa kinyume kabisa na maneno ya kipumbavu ya huyu mwanamke. Anasema hivi katika Mithali sura ya 7 mstari wa kwanza, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaha zake. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mjinga asiyekuwa na akili. Sasa haya ndio maelezo ambayo huyo mke wa IPM anawafundisha vijana kwamba ukipigiwa miruzi simama. Asimame kwa sababu gani? Anasema kwenye Mithali 7 sura ya 5, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika yani wakulinde na malaya. Malaya ni huyo kijana ambaye anakupigia mluzi ili akutongoze, anataka kuzini na wewe afu akuharibu, akuharibie maisha yako, sio anataka kukuoa. Kanuni za kuoa zinapita katika taratibu maalum. Kama kijana anataka kuoa kanisani, lazima apite kwa mchungaji kwamba anataka kumuoa binti fulani. Sio mnatongozana tongozana. Ndio maana uzinzi unakuwa unaenea sana. Uzinzi inakuwa kitu cha kawaida sana. Mnazini sana. Kila mwanzoni mwa mwaka ni mwaka wa kutengeneza. Walioharibu njooni mtengeneze na Bwana. Hakuna bwana mpumbavu wa sura hiyo. Sikiliza niendelee hapa, sura ya 8 mstari wa 8 anasema, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani, na tazama, mwanamke akamkuta na mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani leo hivi, nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri na matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Huu ndio upumbavu utaofuata baada ya kupigiwa mluzi na kusimama. Kupigiwa mluzi na kijana na kusimama, kinachofuata ndio hiki nilichokusomea hapa. Kijana, huwezi kuenenda katika njia za Mungu kwa sura hiyo, huwezi kuenenda kwa sura hiyo. Huyo mke wa IPM ni mapepo ya zinaa yamempanda kichwani, ndio maana anakuwa anadiriki kuwafundisha vijana umalaya na uasherati kanisani. Hakuna Ukristo wa namna hiyo. Mimi nimewaambia mara zote kwamba kama mmeshindwa, rudini kwenye Uislamu kutoka. Ukristo sio Ukristo wa kipumbavu kama hivyo. Sio kufundisha uasherati kanisani. Mnakuwa mnachafua Kristo na kana, yani hilo kanisa ni dangulo. Yaani kanisa lako wewe mke wa IPM na mama, hilo ni dangulo. Kwa nini wewe unafundisha uasherati wa mabinti kanisani? Kwa nini unafundisha uasherati? Yaani binti apigiwe mluzi na kijana eti asimame ndio mwanzo wa ndoa. Hakuna ndoa za kipumbavu namna hiyo. Apigiwe mluzi asimame ili atongozwe, ili wafanyaje kazini. Unafundisha uasherati. Unafundisha uasherati. Ndio maana unasema mwaka mtafanya mazoezi, mtakuwa fiti. Kijana wa kiume piga mazoezi, kuwa na kifua unaweza kuvimba mbele ya watoto wa kike. Ni uasherati, uasherati, umalaya, uzinzi mnafundisha kanisani. Hakuna Ukristo wa namna hiyo. Kijana katika Zaburi sura ya 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Hii ndio njia pekee ya kijana kuisafisha njia yake. Akitii na kulifuata neno la Mungu, kila kitu kitakwenda sawa, kila kitu kitakwenda sawa. Hakuna kanuni ya kutongozana ndipo kuoana. Haipo hiyo kanuni, haipo hiyo kanuni kwa Mkristo. Wahuni na malaya na wazinzi wa mtaani, au kwao hatuna namna ya kuwasemea, kwa sababu wao wameamua kuchagua njia ya upotevu, wameamua kuchagua njia ya laana na mauti. Lakini kwa yoyote ambaye ataonekana ana elements au ana namna za kwamba anamcha Mungu au anaitwa amcha Mungu, yupo katika njia hii, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali kwa namna yoyote mchafue Ukristo, hatutakubali. Mtu wa namna hii ni heri aonekane dhahiri shairi kwamba nimechagua njia ya laana na mauti, akatongozwe huko kazini. Sio ndoka kanisani eti unapigwa mluzi eti kwa jina la Yesu. Wewe, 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 wewe. Acha upumbavu. Acha upumbavu kabisa. Hamna Ukristo wa namna hiyo. Hamna Ukristo wa namna hiyo. Hamna Ukristo wa namna hiyo. Unafundisha uasherati na umalaya na uzinzi kanisani. Wote ambao mnasali kanisa hilo, huyu bwana pia IPM na mke wake, nyie mnaunganishwa kwenye mikataba ya kuzimu na ni jehanamu milele. Anakuja Yesu na malipo. Nasema hivi, hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, binti, itengeneze njia yako kwa kujilinda sana. Thamani ya usichana wako, thamani ya utu wako ni thamani kuu sana kuzidi zinaa. Ni thamani kuu sana isiyofananishwa na kitu chochote. Thamani yako si sawa na thamani ya fedha. Fedha zimetoka kwenye akili ya mwanadamu, zimetengenezwa. Masuala ya ndoa haya ni mipango na fikra za kibinadamu. Thamani yako wewe, jilinde wewe. Jilinde wewe, wewe jilinde, jilinde. Jilinde. Usidanganywe na maneno ya kimalaya wewe mwanamke. Usidanganywe kabisa, usidanganywe kabisa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Uwe na wakati mwema.